Karibu. Mi naitwa Mwalimu Michael Mahundi. Katika kipindi ambacho kimepita, video yetu ya kwanza, umeona ile historia yangu ya kupata 7 ya 50 mpaka 50 ya 50, nikikwambia kwamba hata wewe unaweza ukawa kwanza kwenye somo la hisabati. Umeona katika wanafunzi 405 mkondo A, B, C mpaka D tulichaguliwa wanafunzi 27 tukwenda shule ya sekondari. Manake nini? Hata wewe unaweza kuwa bora. Lakini kwenye video hii tunajadili kauli moja ambayo ilibadilisha maisha yangu pale mwalimu aliponiambia una akili sana ila umekosa uwezo wa kufundishika. Kwenye hii video na mimi narudia tena kukuambia wewe rafiki yangu, wewe mwanangu, miaka ijayo utakuwa kiongozi wangu. I can see you very far. Una akili sana. Wengi wenu mko vizuri ila umekosa uwezo wa kufundishika. Nini maana ya uwezo wa kufundishika? Labda niongee na wewe rafiki yangu vizuri. Ili mwanafunzi aweze kuelewa mada za somo la hisabati, kuna vitu viwili vya kuzingatia. Ili mwanafunzi aweze kuelewa mada za somo la hisabati, kuna vitu viwili vya kuzingatia. Cha kwanza ni uwezo wa mwalimu kufundisha. Hiko ndio cha kwanza. Inabidi mwalimu awe na uwezo mzuri wa kufundisha. Ila cha pili ambacho ni muhimu zaidi ni uwezo wa mwanafunzi kuelewa anachofundishwa. Uwezo wa mwanafunzi kuelewa anachofundishwa. Maana yangu nini? Hata mwalimu akiwa bora sana kuliko hata mimi, kama mwanafunzi amekosa uwezo wa kuelewa anachofundishwa, anaweza asielewe. Labda niweke vizuri nini maana ya uwezo wa kuelewa anachofundishwa. Tuangalie mwanafunzi huyu wa darasa la 4 sasa hivi au darasa la 5 anafanya swali kama hili hapa. 1 ya 4 jumlisha 1 ya 3. Hili swali ili lifanyike, cha kwanza mwanafunzi inabidi ajue KDS ya 4 na 3. Ita LCM. KDS ya ngapi? Ya 4 na 3. Kwa tunaanza, cha kwanza ni KDS LCM of which number? 4 and 3. Here KDS yetu ni 12. Cha pili mwanafunzi lazima ajue kugawanya. 12 gawanya kwa 4. 3. 3 mara 1 3. Tunajumlisha 12 gawanya kwa 3 4. 4 mara 1 4. Tumegawanya, tumezidisha, tumejumlisha. Hapa jibu ni 7 ya ngapi? Ya 12. Kumbe ili swali ili mwanafunzi alipate, kwanza inabidi ajue KDS, cha pili inabidi ajue kugawanya, ambayo ni division, cha tatu inabidi ajue kuzidisha, multiplication. Sasa ikitokea mwanafunzi kingie kujumlisha, ikitokea mwanafunzi anapewa swali kama hili na ajui KDS, naomba niweke sawa, sio mjinga, ila amekosa uwezo wa kuelewa anachofundishwa. Ikitokea ajui kugawanya, bado sio mjinga, ila amekosa uwezo wa kuelewa anachofundishwa. Na ikitokea ajui kuzidisha, sio mjinga. Hiki ndicho alichomaanisha mwalimu wangu Boniface Ibunga. Na wewe pia nikwambie, kama unafeli somo la hisabati, sio mjinga, ila inawezekana moja ya changamoto zako umekosa uwezo wa kuelewa unachofundishwa. Kwa nini? Kwa sababu mada za somo la hisabati zina tabia ya kutegemeana. Somo la hisabati ni kama tamthilia tunazoangalia nyumbani kila siku. Tamthilia zile kama hujaangalia part 1 mpaka part namba 9, huwezi kuelewa part namba 10.
Nikutie moyo sasa, taratibu tu nitakushauri, nitakufundisha kuwa na amani, kuwa na amani kubwa sana, ila nikwambie tu kufanikiwa ni lazima. Kufanikiwa ni lazima, lakini kuna step za kufuata, step za kufuata. Kujiandae kufuata hizo step katika video zinazofuata. Kumbuka moja la muhimu zaidi kwamba kinachotuangusha sisi ni kuna mada za nyuma hatukuzizingatia na ndizo zinatuangusha. Kwa hiyo sasa hivi tunaanza kujiandaa kuandaa ule msingi. Mungu akubariki sana. Naitwa Mwalimu Michael Mahundi. Chao.